Ahlan wa sahlan wa marhaba, natumai ubuheri wa afya. Hii ni Habari 254 na tunarindima kiasi cha haja kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube Habari 254 Bonga TV na vile vile Uswazi Podcast. Unaicheki video hii ni ya jamaa ambaye anatoka nchini Kenya, jamaa ambaye anaaminika ndo mrefu zaidi kushinda Wakenya wote. Sasa ni jamaa ambaye alipata umaarufu kutokana na kile ambacho tunachokita kimo chake na vile vile muonekano wake. Muite Bradley Marongo. Sasa alipiga mishe zake nchini Kenya akapata umaarufu zaidi, na wengi wakamshauri ya kuwa achukue advantage ama aifanyie kazi umaarufu wake ndio baadaye asije akajuta. Alafu baadaye akapata mwaliko tinga jijini Dubai kule Uarabuni. Sasa jamaa anapiga tu mishe zake pasi na uoga na ameungana na TikToker kutoka nchini Uganda ambaye anajulikana kama Tengetenge. Ikumbukwe ya kuwa Tengetenge ni kijana ambaye yuko na umri wa miaka 11, anatoka nchini Uganda na amepata umaarufu zaidi pia ye dunia nzima, kwa maana wanafanya tu biashara kule maeneo ya Dubai pasi na uoga. Sasa kuna Waarabu ambao waliwaalika kule wawasaidia kutengeza content ya kusukuma biashara zao, lakini inaonekana kuwa hali si hali, kwa maana kuna video ambayo imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Wakenya wanajaribu kuhoji inakuwaje video hii imekuwa uploaded kwenye mtandao wa Instagram, Facebook, Twitter na vile vile mtandao maarufu dunia nzima kwa kufanya biashara. Sasa ni video ya kijana ambaye anajulikana kama Bradley Marongo akicheza na simba wa kufugwa nyumbani kwa wale Waarabu. Sasa yule simba anajaribu kumkwea, unaweza dhani ya kuwa yule simba anataka kumfanyia wacha tu ninyamaze tu. Sasa video hii wengi wamekuwa wakihoji, wanajiuliza maswali kibao, kwa maana hata ukiangalia kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, akaunti ya Bradley video hii haipo, ni kama ilifutwa, kwa maana wengi walikuwa wameisema kuwa video hii haifai kwenye mtandao wa kijamii na inaonyesha unyanyapaa wa hali ya juu. Lakini wengine wanasema kuwa the enemy is poverty, yani adui ni ukabwela, ama kwa lugha nyepesi tuseme umaskini. Sasa umaskini ndo unapelekea watu kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo ukiangalia vizuri kwenye jamii havileti shangwe. Sasa Bradley Marongo yuko katika jiji la Dubai, anapiga mishe zake pasi na uoga na ameungana na kijana ambaye anajulikana kama Tengetenge kutoka nchi jirani ya Uganda. Wengi wanasema kuwa bana, wewe endelea kupiga mishe zako pasi na uoga na usimsikize yeyote, kwa maana wakati ulikuwa kabwela hakuna yeyote ambaye alikuwa anakupa usikivu, ni wachache tu ambao walikusikiza pale ambapo ulijitokeza na watu wakakuona kuwa wewe ndo mrefu zaidi kutoka nchini Kenya na unaweza vutia wengi ambao wanataka kununua vitu tofauti tofauti katika biashara tofauti tofauti. Sasa inaonekana kuwa wale Waarabu waliona huyu kijana anaweza wapa tija chanya kwenye biashara yao, na ndio kwa maana wakamwalika wamtumie kufanya biashara tofauti tofauti ama matangazo ya biashara. Lakini watu wanasema kuwa ile video haifai, inafaa kuwe na mpaka. Na vile vile ukiangalia kwenye mtandao wa TikTok, wengine yani wakati fulani kama Bradley Marongo ame upload video, wengine wanamwambia bana, we endelea tu kutuaibisha sisi kama Wakenya huko ughaibuni. Lakini mimi nasema kuwa the enemy is the poverty, yani adui wako ni ukabwela. Kwa lugha nyepesi tunasema ni umaskini. Kwa hiyo Bradley Marongo aendelee kupiga mishe zake kule ughaibuni pasi na uoga, kwa maana akirudi humu nchini wengi watakuwa na matarajio kibao, kwa maana kuna wengi ambao pia wanamtegemea, familia, ndugu, jamaa na vile vile marafiki. Kwa hiyo hii ni Habari 254, himaya ya Habari 254, na tunatamba zaidi mtandaoni kule kama Habari 254, Bonga Tube, na vile vile upande mwingine tunatekenya kiasi cha haja tuite Uswazi Podcast. Kwa hiyo kama unatufuatilia kwa karibu zaidi, Habari 254, Bonga Tube na Michael Were Muhusia na vile vile Fazul Halid, usisahau kutusupport kwa kusubscribe tu, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaziweka kwenye mtandao wa kijamii. Ni makala ambazo zinakufaa zaidi ewe mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo usisahau kumjuza mwana kule mtandaoni, mitaani na vile vile vijiweni kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Ukiwa kule Uarabuni wanasema thalatha, yani tatu. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi. Adios.